Zungumza michezo, hii ni Chapesa Media. Mimi naitwa Wazili Tambiko, nyuma kamera Director Runde. Leo nimemfuata Shabani Mpira Pesa. Shabani, habari yako?
Habari yangu mzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Nzima kabisa.
Mzima wa afya na nashushia na Mokola. Yes, niko Clown kwenye redio bora. Kwa hiyo ile nimekuja nimefurahi zaidi kuliko.
Naona hamasa imekuwa kubwa.
Hamasa imekuwa kubwa, ndio maana tumekuja kwenye kituo kikubwa cha utangazaji cha Clown na tumekuja hapa kwa sababu ya draw, kwa sababu ya bonanza letu la kesho zake Mbagala.
Msemaji wa timu gani?
Mimi msemaji wa timu ya Bandari, timu ya matajiri. Unapozungumzia Bandari na ndo chuo ambacho yani kitu kinachoingizia serikali ya Tanzania yani kipato kikubwa katika nchi hii. Sasa huwezi kutaja Bandari afu ukaja kumtaja mtu mwingine, sio kweli. Kwa hiyo mimi nimechaguliwa kuwa msemaji wa Bandari na mtu ambaye au Bandari wenyewe walivyopendekeza wamejua. Maana mimi mwenyekiti wa mpira pesa. Sasa unapozungumzia mpira lazima uwe na pesa, lazima utie na Bandari. Yes.
Hamasa umezionaje?
Hamasa zetu ziko vizuri. Nadhani leo tumekuja kwenye draw zaidi. Hatuna mambo mengi, lakini ni wasisitize tu watu cha muhimu zaidi kununua tiketi. Hilo ndio swala la muhimu. Tiketi shilingi 3000, 5000 ni bei ya kawaida tu. Nadhani kinachotakiwa tu kununua tiketi, tuwe kama mashabiki wa 12 uwanjani, tukasupport timu yetu. Niwaambie tu wana Simba waondoe hofu. Siku ya Jumapili ushindi ni wetu bila hata hofu.
Drivers.
Target yetu kila mechi tunaocheza Benjamin Mkapa kuna mashindano haya tupate point 3. Tumechukua point 3 kwa Bravo, anakuja huyo mwingine tunachukua 3 na mwingine anachukua 3. Nje tunaenda kumalizia 3-1 au hata tukipata sare 2 tunapata pointi 2 tunaenda kuongoza kundi letu.
Mbona kama mnajiamini sana hivi?
Timu yetu bora, unapozungumzia kwenye lile kundi sisi timu yetu na ndio bora. Kwa hiyo haiwezekani timu bora afu ianze kukota nafasi. Na tumeonyesha hilo. Wenzetu wamefungwa mechi zote mbili, nyumbani ugenini, lakini sisi mechi yetu nyumbani tuvaa vizuri na mechi ya ugenini nadhani Mwarabu kaenda vyumbani half time akiwa na hofu na pressure juu, lakini baridi kali na mvua ilionyesha wachezaji wetu imewaathiri. Jamaa wameweza kupata mabao mawili kwenye dakika 5, lakini baada ya pale nadhani kila mtu aliona ule mpira ulivyokuwa unaenda. Kwa hiyo hatuna hofu na mechi zetu za Benjamin Mkapa.
Nyie muogope, wapinzani wenu wamekuja mapema tu kabisa. Mpaka sasa hivi wanawasubiria nyie. Kuja ujua mapema huu hauwatishi kama nyie mashabiki wa Simba Sports.
Sisi hatuna hofu kwa sababu timu yetu ni bora. Unapokuwa bora sehemu yote unaenda unapambana. Kwa hiyo hatuna hofu na hilo. Yoyote atatakaye kuja, kama alishakufa bingwa wa Afrika ambaye ndo namba 1 National Ali, hata atakuwa huyo mwingine nani? Kwa hiyo sisi hatuna hofu na hilo. Yes.
Wapinzani wenu jana wameondoka Young Africans kuelekea kule TP Eblema Mazembe Kongo. Young Africans wamesafiri na kikosi kamili, wanakuambia Mazembe nje ndani anamgeuza.
Yale ni maneno, lakini wenyewe wameona Mazembe anavyocheza. Mazembe na Yanga kwa sasa hivi Mazembe ni bora. Sababu Mazembe katika kundi lao kacheza mechi 2 na pointi 1. Yanga kacheza mechi 2 pointi 0, pointi 1 na goli, alafu namzungumzia mtu ambaye goli hana. Hiyo mimi nadhani ni kitu tofauti. Na mimi binafsi yangu kesho naomba Yanga afungwe. Mimi sina lingine. Sio mimi zungumzi kinafiki.
Hamjaungana?
Na waombea Yanga wafungwe kesho na TP Mazembe Club. Unapozungumzia Mazembe Mose Katumbi, unamzungumzia Simba Sports Club. Unapozungumzia Vita Club, unamzungumzia Yanga Afrika. Kwa hiyo mimi kesho niko kwa ndugu yangu TP Mazembe Club. Huo ndio kweli.
Haujaungana? Mzalendo sio kwanza.
TP Mazembe tunawafanyia dua washinde, wamfunge Yanga Afrika. Nyuma mwiko. Nyuma mwiko kesho ukae vizuri pale nyuma usitoke. Sisi kesho ndo tunaomba hiyo dua.
Unamwona wapi mwalimu mashine ya Kijerumani? Ramovic anakuambia pointi 3 muhimu.
Kashafungwa mechi 2. Kwenye ligi kamfunga mtu dhaifu na Mungu ambaye kashinda mechi moja kwenye michezo yake. Kwa hiyo na yeye mwalimu dhaifu. Yule alikuwa analima maepo South Africa. Kocha. Si unamwona madevu kama Alpaslani? Hata kocha alikuwa na madevu kama vile Alpaslani, kocha gani? Kwa hiyo mimi niwaambie tu Yanga pale wameingia chaki. Kwa hiyo mwacha Gamondi yule wameenda kumleta mwalimu ana madevu wa nini? Kesho tunaomba Yanga afungwe na si Jumapili tunashinda Benjamin Mkapa. Maisha yanaenda vizuri, burudani kabisa.
Mbona kama unamwombea njaa adui yako?
Tunataka wafungwe ili watolewe sababu ana kelele sana. Wamepigwa mechi 2, kwani wakati wanafungwa si Simba tulikuwepo? Sio mfungwa wao. Wafungwa hapa Mkapa na wameenda kufungwa. Si kwani si tulikuwepo? Si hatukuwepo. Kwa hiyo acha wafungwe.
Kikosi kamili Gado Alidi Aucho ameingia, yupo Dickson Job wote wamepona, anakwambia Mwarabu lazima afe na Dube anaanza kazi.
Maveterani hao, Dube watu wamefungwa kamba za viuno. Wakaambiwa wakifika Benjamin Mkapa getini wafungue kamba. Kumfungua Dube. Tumeokota maroba 5 ya kamba walizomfungua Dube, lakini wamechukua Kongo 2. Sasa Dube nani? Mimi niseme Yanga timu yao ina maveterani.
Kwa hiyo maveterani hawezi kupambana na vijana. Kuna kijana mmoja wa Mazembe juzi baada ya kufungwa goli 2-1. Kuna mtu mmoja nasikia akapandishwa yule kutoka under 20. Yule mtoto ni moto. Sasa mashine ile umweke na Khalid Aucho si tofauti kabisa. Mchezaji Khalid Aucho ukienda kumgusa kidogo ana injury mpaka kwenye nywele, anacheza wapi sasa? Umri wake ushaenda.
Taarifa za juzi mitandao ilizagaa kuhusiana na alikuwa beki wenu wa Simba Sports Club Israel Patrick Mwenda kujiunga na Young Africans. Wenyewe wanakuambia ni mchezaji bora, kule alikuwa wanamtesa, wanampa vitu ambavyo visivyohitajika.
Israel Mwenda mganga. Yule sio mchezaji, mganga. Alisema labda aondoke Shomari Kapombe anamloga ndio maana kaondoka. Sasa mganga kaenda walipokuwa wachawi wenzie, acha akacheze. Si timu yetu ya mpira bro. Unapozungumzia Simba unazungumzia timu ya mpira, si za mpira. Kwa hiyo kama yeye aliona kule watu wachawi, labda kaenda kwenye wachawi wenzie, na mchawi hauwezi kumuona mchawi usipokuwa wewe mwenyewe mchawi. Kwa sababu kama mimi leo sio mchawi, mimi nitaenda kumuona mchawi. Kwa hiyo yeye kaona kwamba kuna mchezaji fulani, wachezaji fulani kwenye Simba wachawi, na ndio maana aliomba kuondoka. Mkataba alipewa akavunja mwenyewe, akasema mle ndani kuna watu wachawi. Kwa hiyo yeye mwenyewe inaonekana ana tatizo hilo, na ndio maana aliondoka. Kaenda kwenye timu sahihi yenye watu wana mambo hayo, na hiyo timu ndo timu ambayo inaongozwa kupigwa faini nyingi kwa sababu ya imani za kishirikina. Wanaruka ukuta, wanapita sehemu sio sahihi, wanafanya vitu vingi vya ajabu, na hata TFF wanaingiza pesa nyingi kupitia wao. Kwa hiyo Mwenda kule alikoenda ni sahihi kutokana na falsafa yake ile yeye anayoiamini yeye ile ya kishirikina kuliko kucheza mpira. Lakini angetaka Simba kucheza mpira angebaki Simba. Ndio maana unamuona Shomari kaja akiwa bado kijana mpaka sasa hivi anaenda juu umri wake, lakini bado yuko vizuri kwa sababu anategemea kufanya mazoezi ili acheze mpira.
Je, Israel Patrick Mwenda anaweza kuingia kikosi cha moja kwa moja cha Young Africans kuanza? Kwa wewe ulivyomuona kutoka Simba kwenda Singida Black Star mpaka sasa hivi Young Africans.
Mchezaji yoyote anayetoka Simba, Yanga ni mfalme. Yes, mchezaji yoyote anayetoka Simba, Yanga ni mfalme. Jona kakaa benchi miaka 3, kaenda Yanga amembadilishia na jina Casemiro. Na kikosi cha kwanza yumo. Sasa utasema Mwenda. Kwa hiyo wao kwao wachezaji, kila mchezaji kutoka kwetu wao kwao mfalme. Kwa hiyo hilo mimi sina hofu, acha waende wakacheze. Na dirisha dogo kesho kutwa linakuja nani Tandika Temeke anasema kwamba kuna wengine tutakaowaacha waje waende kuchukua waende wakawasaidie. Na nimemsikia mzee wangu wa mapasi mengi mengi, nasikia hata watakumsajili mpaka Thomas Kipese ili aende akawasaidia. Lakini hata Boko anawafaa. Sababu John Boko bado anafunga vizuri. Yes. Lakini sie kwetu katumikia, muda wake umeisha, tumwambia mzee nenda kapumzike. Kasema mimi bado nataka nifanye mazoezi kama ya Bonanza, ameenda JKT. Wakachukua na John Rafael Boko babu yangu.
Mbona kama semaji Ali Shabani kama amepoa hivi, anakwambia dua na sara ziongozane kule TP Ibrahim Mazembe ili mradi wamfunge, ili mradi matumaini ya kufuzu hatua ya makundi kwenda hatua robo finali.
Aliongea propaganda nyingi. Kwa hiyo unapoongea propaganda afu propaganda zinakuwa ni za uongo, lazima upoe. Ile lazima apoe. Kazungumza mengi sana. Kwanza makundi wakati anapangwa ameshangilia sana. Wakasema ile lugha ya nini ya Waarabu Waislamu alikiswaswa hakwe, mwisho wa siku kiswaswa kimeenda kumrudia mwenyewe. Kwa hiyo ana neno gani la kusema? Hana neno. Aombe dua akapate sare Kongo ili apate la kuongea. Na hiyo sare sisi Simba tutake. Tusipotaka kesho anakufa. Sisi ndo TP Englebert Mazembe.
Kauli yako hiyo.
Kesho sisi Mazembe. Yaani haina longolongo. Yaani haina nini. Mimi udugu huo wa Yanga eti kumwombea dua kule mimi sina. Mimi niseme tu kweli. Sisi kesho TP Englebert tunamuunga mkono Moise Katumbi. Ndio maana hata kwenye mechi yake na Experience walocheza hapa, nadhani kila mtu aliona Moise kachukua watu gani kuwapeleka Benjamin Mkapa kwenda kusupport Mazembe. Wao Yanga si Vita Club.
Hamjaungana. Wote wa Tanzania.
Mazembe sisi hatuwezi kuungana na nyuma mwiko. Hatuwezi kuungana na klabu ambayo ina watu wa ovyo ovyo. Si hatuwezi. Wewe mtu anasema mpaka shushiwe malaika watu wanaungana na utapata laana sasa. Utapata laana. Kwa hiyo unasema wewe una timu ya kucheza nao labda ushushwe malaika, hii si laana hiyo.
Lana zipi? Lana zipi?
Sasa sisi tunaungana na timu za laana. Wewe ukiona mtu aongea hivyo ana laana wewe. Watu wa Yanga ndo wanasema mimi timu ikifungwa mtu amchukue mke wangu. Wewe kwa nini usijitoe mwenyewe mtoe mtoto wa mtu? Mkeo wewe ndugu yako. Mke wewe umeenda kumuoa. Jiseme mwenyewe. Mimi nikifungwa Yanga mimi waje kunichukua. Lakini unaenda kumtoa sawa nini?
Wanasema nyie mnaingilia mechi zao, mnatia mkono.
Imani zao ndio maana naambia na imani ya kishirikina. Dakika 90 wanacheza wachezaji 22. Inakuwaje tunawaingilia mechi zao?
Simba wachezaji 11 au Yanga wachezaji wao na Namungo inakuwa tunaangalia mechi zao. Imani zao za kwenye vyungu na ndo zinazoongopea. Waache maneno ya kwenye vyungu, watafute wachezaji bora, watengeneze timu yao vizuri, wachezaji wao wahakikishe wanawalinda vizuri. Mchezaji anakula mashisha kwa wachezaji mpira.
Nani tena huyo?
Mchezaji wanakuja kumleta uwanjani, anakuja na mwanamke anavua vitovu nje, wanavalishana jezi. Achezaje mpira?
Nani tena?
Wanajua wenyewe, ulize wenyewe Yanga. Usiulize mimi, waulize, lakini mwenyewe nimeona.
Tena alimcheki, alimwambia hivi mpaka ufunge goli.
Kamwambia wakati kashamuua miguu kila kitu. Sasa kashammaliza miguu anamwambia nini? Mtu kaja kwako kakuibia, alafu baada ya kukuibia ndo anakwambia nini? Nenda kafunge mlango. Huyu anakuwa akakusaidia au amekumaliza. Kwa hiyo dada kashammaliza yule bwana, ndio maana akamwambia huwezi kuja kwangu mpaka si yule alovuliwa jezi hadharani.
Dada gani? Dada gani huyo? Mimi simjui.
Wenyewe Yanga wafuate. Mfuate yule Alikamwe muulize alovuliwa jezi hadharani ni nani? Sijui ndo anaitwa nani, dada mmoja mzuri wa Tanzania. Na kazi yake tayari ishaisha. Tumevunja miguu, tumempa shisha kijana kashakufa.
Wa Dar es Salaam Young Africans mpaka sasa hivi watani zenu wana pointi 0 mechi 2. Hii mechi ya tatu. Unaona Dar es Salaam Young Africans ikitoboa, maana wenyewe wanajipa imani kubwa kama nyinyi mashabiki wa Simba, wapinzani wao.
Sisi Simba tunaombea Yanga atolewe. Hamna siri. Nikizungumza lingine nitakuwa mnafiki. Sisi Simba tunaombea Yanga watolewe. Tena ikiwezekana watoke na pointi 2. Waseme da twende kujipanga mwakani kwa pointi 2 hizi. Yaani wasipopata pointi wanaweza kuvunjika moyo kidogo na wanaweza kufa kiume. Kwa hiyo bora wawe na pointi 2 wapate imani mwakani washiriki tena klabu bingwa. So wanapenda klabu bingwa. Klabu bingwa ndio ile. Walikuwa wanatuambia sisi robo 4 si 5 ukichanganya kwa kilo moja. Sasa hii robo moja ulimi nje.
Meze na hili Shabani, nasikia kuna tetesi kuhusiana na Maxi Mpia Nzengeli kujiunga na klabu ya Simba.
Nzengeli acheza wapi sasa mule? Hasa wale mawinga tuliokuwa nao wengine wadogo akina Chasambi, unamleta mtu babu kama Nzengeli bwana, vipi bwana? Simba bwana, kuna watu bwana. Huyo tutotaje Nzengeli bwana? Hataki Nzengeli, sisi tuna elimu Mpanzu. Kesho kutwa anacheza na Ken Gold. Ndugu zangu naonea huruma na wapenda jinsi wanavyocheza Ken Gold, lakini siku hiyo watatusamehe. Elie Mpanzu anaanza hiyo mechi.
Akitokea engineer hapa, nini la kumwambia? Ukiwa naye sasa hivi akitokea hapa.
Aache miemko, awaambie kamati ya usajili na yeye mwenyewe aende kusajili wachezaji wa kwa bora. Tunataka ushindani kwenye ligi, hatutaki porojo.